Guys, welcome back to my YouTube channel. In case you're new here, this is Life with Rehema, and we honestly, aki sina excuse. I wish I had an excuse to why I've been so inconsistent. Aki sina. But anyway, to make up for my inconsistency, today I'm here with, kama venye tu mnaona hapo kwa title, like today this is ghetto of the ghetto, but it wasn't ghetto hizo my time, huh? Anyway guys, I had to get rid of your lights. Ilikuwa na tamper na video. I think right now the video is much better. Anyway, today leo niko na story time, and venye tu mnaona hapo kwa title, mi tuliepa shule, because why not? We hapana, like tuliepa shule. I mean, we were just growing, tulikuwa watoto. So let me just start. Let me give you like detailed story time. So even kulienda, I used to be a drama member. So this was like my last drama fest, and tulikuwa tunaenda regionals. So regionals zikifika, I don't know if people still like baki shule, sijui kama mnabakingi shule, but sisi tulibaki shule. People are going for half term, so we had to stay in school so that we are able to go for like the regional. Ilikuwa ina happen hiyo period yenye wase wameenda home. So according to how the timetable was, ever aki drama members can relate, hakunanga kitu poa kama kusikia mna perform siku ya mwisho. So it was so unfortunate that sisi tulikuwa tuna perform day ya tatu, like ilikuwa 5 days, but sisi tulikuwa tuna perform the third day. You dig? So teacher wetu tukajaribu kumwongelesha, teacher hawezi to fix nini, ako like no, actually you guys are performing the best day. But sisi tulikuwa tunajua like the best day is literally hiyo the last day, because the last day ndo anaekanga zile mashule. So yeah, we really wanted to perform hiyo siku ya mwisho, but haikuwezekana. So tukafixiwa, we were to perform now the second last day. Haya. We felt that was a bit fair. So the second last day, mind you, if you watu wa funky can relate how mkienda funky and meet a certain school and you guys bond, mnatakanga hiyo bond iendelee, iendelee, iendelee. Like you just never want whatever the infatuation in you iishi at that time. So we had these boys wenye hatukuwa tunataka like kukaa mbali nao. Ooh, anyway, so we had this boys school that, I mean, yeah, you understand, no? Anyway, so apparently the boys school were performing the last day. Imagine. Now we wanted to perform together because we are bonded together and we love each other. Anyway, so fast forward, we really begged our teacher. By the way, tuli begged teacher wetu atu push to perform siku ya mwisho, ikashindikana, so we just had to perform the second last day. So tulibaki shule. Our teacher akatu promise. Oh my God, aki, something about promises, people just don't keep them. So our teacher alitu promise ati tukiperform second last day, lazima tutaenda last day ndo tusikizie hadi results. And we're like, yeah, nini nini nini. So the second hiyo siku, fast forward to when we were performing that day, our boys were there, wakatubebea rostrums, wakatubebea backdrops. Love is sweet though. Hmm? My friend, love is sweet. So wakatubebea backdrops, tukazurura nao, tukakula mwitu. Because why not? Anyway, so fast forward kumaliza performance and seeing our men, we told them that kesho tutakuwa na nyinyi na sisi ndo tutawaingiza stage na tuwatoe. And they were like, yeah, cool. So tukadepart and we were coming back to school. Mind you, tulikuwa tumebaki shule two teams, drama festivals, drama members, sorry, and hockey team. So tulikuwa tumebaki two teams. So wakatupea tu dormitory moja cause hakukuwa na haja ya inaitwaje, kulala kwa different dormitories, and you can just stay dormitory moja. So we were with hockey members. So that night tukirudi shule, tulikuwa tunarudi shule usiku cause sisi tulikuwa ile mbogi ya kuhepa saa watu wanaitwa. So but msihepe, if you're watching this na bado uko shule, aki don't, msikue those type of people funky. Anyway, so fast forward, we went to tukaingia kwa basi, roll call ikachukuliwa, and we were coming back. And by the time we were coming back, imagine our teacher alikuwa ashajua that chances are we are not proceeding to the nationals because kuna shule ilikuwa imeperform and they like did way better than us, like cultural dancers. So teacher alikuwa walikuwa, it's like washajua there's nowhere You guys are going to go. So walikuwa washajua to proceed, and since they don't want to tell us, wanataka tu tujione kwa results. So the teachers were just quiet, wamekasirika. And then one thing about our teachers, tulikuwa tunawajua in that if we were to proceed, kuna tu ile mood wanakuanga nayo, kuchangamka, but wasipochangamka we definitely know hapa tuliblunder. So tulikuwa tunajua. Aya, so kufika shule tukaitwa ile mkutano ndo tupange ma rostrum zetu nini. So we asked our teacher, are we going tomorrow? And our teacher was like, unajua, I think you guys should just go home tomorrow. I know most of you miss home. Ati sijui, you know, the problem is your basi kesho inatumika. And we're like, teacher. And then mind you, nilikuwa form 4. So form 4s walikuwa na trip to Nairobi. But mimi nili-opt nisiende trip, nibaki drama festivals, because I mean, if you know, you know. So I opted to nibaki. So hizo pesa zenye mamangu alikuwa ashanilipia trip, nilipewa nizipocket. So tunaambia teacher, aki, afu most of us tulikuwa form 4s na form 3s, na hiyo trip ilikuwa yetu. So tunaambia teacher, aki tuko na pesa basi tutalipia gari ingine. And then teacher is like, no. Mabasi zote zinatoka zinaenda burial, ati teachers will be using the bus. Kuna colleague alipoteza mzazi and everything. So we were like, hatuwezi pata van. We had this very minivan that most of the people, watu walikuwa na avoidingi kwenda nayo. Actually, sisi scouts ndo tulikuwa tunaendanga nayo most of the time. Or kama buses ziko busy, unapata ka kulikuwa na a small group going somewhere, wanawekwa kwa van. Na watu walikuwa wanaibika. Honestly, we hated the van so much. So tukaambiwa na teacher, nyi endeni kwa dorm, tutashughulikia hiyo story kesho asubuhi. So we were like, so teacher asubuhi tukiamka tuvae, and the teacher legit said, vaeni tu, chances ninaweza ingiana. Let me just sip water because we sips water because sikujua kulikuwa na vumbi hapa. Fast forward, fast forward. So this particular day, tukafika kwa dormitory, tukajiorganize, nini nini, and then these boys, like me, something about high school, oh God, these boys walikuwa wametuandikia some small notes telling us how tomorrow they can't wait to see us tomorrow. Kuna zile individual mtu anakwambia, I can't wait to take you nione ukikula mwitu. Unasikia tu ni kama you can literally just, I don't know, marry me right now, dude. Anyway, so to fast forward, asubuhi kafika, tukaoga. Kwanza mimi nakumbuka I woke up at 5:45 because I was so ready to see my wow, oh my God. Niliamka mapema, nikaamsha mwenye alikuwa kando yangu, watu wakaamshana nini, tukaanza kuoga. And then in every market, so tulikuwa na this group yenyewe, the good ones who like wametulia and everything, and they were insisting, mi si tunataka kwenda home, mi nataka kwenda home. Then we're like, kama unajisikia kwenda home, chukua shit huko kwa depa and go home, because hatuja kushika kamba. And then sasa kuna sisi tunangoja basi. We just watched these buses zikitoka, and then kuna van ilikuwa imebaki huko. Tell me why nimetoka nimeenda kushughulikia venye tunaenda funky, napata hata walimu wetu waonekani wa drama. I go and ask the hockey teacher, excuse me, have you seen so and so? He's like, no, but hata sijamuona kwa compound from you guys came in yesterday. So leo hajaingia, akaingia kwa ofisi ya deputy, hajaingia. So since I never wanted to approach the deputy on the same, I was just like, right, let's just chill. Okay, it's already 11 and the teacher is not even here. We are not even sure if those boys have already performed. So ni wakati wa kuchukua sheria mkononi, because anyway, so what happened was the hockey teacher akakuja kwa dormitory akasema, drama members, since I'm sure nyinyi ndo drama members wenye mmebaki hapa kwa shule, pack your things, go home for those 2 or 3 days, because you're wasting your time here, because there's nothing you guys are doing. You guys mlimaliza kuperform. And if it's nationals, nationals ni uko mbele, like in 2 weeks time. So you just go back home, see your parents, see your brothers, nini, nini, nini. Hey, watiaji started actually packing and going home. Mnaenda wapi? Like, unaenda wapi? Are you even serious? So I was like, mi bado niko convinced, bado funky inaweza, ni mapema. Oh my God, I used to be like, I've always been that girl. So fast forward, tukapack.
Vizuri tu kabisa. And we carried our stuffs actually, and we were getting out of the gate. So before tutoke, nikaita kamkutano kadogo hapo kwa bed yangu. And I told people, you guys, twendeni tuone shule so and so. You guys, you know they need us. These people are there for us. Hao ndio watu walitusaidia. These people always hype us. These people, blah, these people, blah. So kama kuna mtu alikuwa na chali hiyo shule, anani support. Ananiambia, it's true by the way. And I was so happy getting the support because, I mean, I had to go and see character X. So tukajipanga, tukaorganize, and I told them, unajua nini, this trip will be possible. Saweni, sawa, you just follow my lead. We went and took home sheets. Tukaandikia home sheets vizuri. Oh, we are going home, blah, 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 yada, yada, yada. I took the notes. Tukachukua tu vizuri. And I told people, you know what, we are not going home. Tunaenda funky. So the holy ones, the good ones, the ace, the, I don't know, those good students. And I'll mention one kwa sababu acha nikwambie sasa yeye ni mkora hata kunishinda, eh? We linked up na yeye ni mkora kunishinda. Flavia. Ukiona hii video niwe nimetaja. The good ones wako juu ya kitanda ati, ni acha tu niende home, sitaki mashida, sijui, You know those zenye zinashtuanga watu. And at that time I was so focused on going kwa hiyo funky yenye hakuna kitu ingenirudisha nyuma. I swear to God. At that point hakuna kitu ingenirudisha nyuma. Na one thing about me, if you really know me, if I set my mind on something, I'm such a go-getter. Like mimi nikieka akili ni hile, I'll go all the possible ways for me to get where I want to go, you know. So I was like, hii siku haiwezi isha hivi. I had promised character X that I'm coming. He knows that I'm a bad girl. Why am I like, let me just continue inciting my gang. So I incited people, incited people. Tukachukua sheets and everyone was going home. Actually, hadi nikaulizwa, lai wewe uende Nairobi? I was like, no teacher, this time mimi nataka kwenda ushago. Yeah. So tukaambiwa, since yenyu tu ni one time, we are not going to call your parents. Tutaandikia two sheets and then you guys can go home and come back after 3 days, because people, it will come back like 3 days and then people are coming back to school. But tukaambiwa yenyu farthest mnaweza extend the fourth day because mmeshinda hapa shule watu wakiwa home. So tukatoka nje ya gate, all of us tunaenda nyumbani, In a group, mpaka tukaulizwa tuwaitie matatu zikuje ziwachukue from hapa shule, because closing days matatus were coming inside the school kutuchukua. And we were like, no, tutaenda tu kwa stage. And the chair was like, anyway, stage haiko mbali, but tujui. Tukafika ka junction kingine hapo karibu na shule, and I stopped. Dramatic stop. And I told people that, guys, I have a plan. Tunaenda shule E. The festivals zilikuwa zinaholdiwa kwa shule ingine hapo, it was a mixed school. So nikaambia watu, you know what, we are going. Tunaenda. So we went there. Kufika kwa stage, unaona wanaona a whole group of people. You are like sijui 40 what, 30 something, a whole group of people heading towards the stage. So mtu wa nduthi akakuja haraka akatuliza, mnaenda? Ndo like hapana. Then a makanga comes and asks, mnaenda wapi? And then one girl says, tunaenda different locations. Nikamwambia nyamaza. I told this person, hii shule unaweza tufikisha na pesa ngapi? Akasema hii fulani iko hapa na hapa na hapa. Unaweza tufikisha na pesa ngapi? Leta hii pesa. Nikamwambia sisi hatuwezi fika, tuko na hii. So I told guys, toeni hii. And since I had money from ile trip, nikamwambia na hadithi hiyo ingine. Kwa huu mwanaume penye yako, Mungu anakuona. Nilitumia pesa zangu za trip. So watu wakatoa pesa fulani na fulani. In that, make sure umebaki na fare yenye utarudi nayo home. Utaenda nayo home from the event. So from the event tulikuwa tunaskata. Mi nilikuwa tu nichukue nduthi niende Ocha. So yeah, it wasn't a big deal from there, because hakuna mwenye alikuwa anaenda Nairobi. Most of them walikuwa wanaenda Kisumu, wengine wanabaki Bondo, blah blah blah. So tukaingia kwa mat. Manyanga. Let me tell you guys, me, I don't even regret that day with even a single cent, because ili die, ili ui. So let me tell you, tukapanda gari and that car was yani ngoma inagonga, you know, like uko shule for so long that ukitoka hapa nje alafu wekewe ngoma yenye inapiga, yani unasikia tu ni kama take me with you music. Ngoma imetubeba. We are screaming on top of our lungs heading to the school where our boys are.
Perfect timing. Fast forward tufike, and then the moment we are shouting, remember kuna watu wanaona hiyo matatu and they're like, watoto wako midterm, okay, kuna drama festivals, hisi ni shule fulani na fulani. And then Nyanza tulikuwa hiyo shule tulikuwa najulikana because number one, our uniform. So hii ni shule fulani na fulani na fulani na fulani, yeah, they're really misbehaving. Hii shule ijulikanangi kwa kumisbehave, blah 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 and everything, because it's true, our school was never known for misbehaving, but we were misbehaving, shouting, vichwa ziko nje, mpaka dere anasimamisha gari anatuambia rudisheni vichwa ndani. We were just acting like rowdy boys. Crazy. So tukafika hiyo shule na tulifika with a banger. Tunaambia dere ongeza sauti. Sauti ikaongezwa, tukaingia and we get out of the matatu. Nikaambia huo mtu utaturudia, and he was like okay. Ndo atuache like a central place, watu wa hatungeachana tu hiyo shule ilikuwa mbali sana. So we get in and the right time tunaingia, maboy wetu anatoka kuperform, wameshamaliza. So we all run to our imagine kulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, and they're just there comforting us. Wakatuambia ingeni kwa basi yetu mjifiche ndo msionekane. So we get into their bus and we are there like, oh my God, aki imagine ingekuwa possible. So the deal was leo hakuna kutembea na wanaume wetu. Yeah. Sorry, that was the deal. Leo hakuna kutembea na wanaume wetu because uniform yetu inaonekana sana. Na since basi yetu iko kwa arena, what are you doing here? Ariana! Yeah, so fast forward, one teacher from a certain school akaenda. Then you know, like our drama teacher, like the patron alikuwa na cheo fulani kwa drama festivals. So hizi festivals zote angeenda hizo day zote, it's either angekuwa kama adjudicator nini nini, so alikuwa that day huko na alikataa kutubeba. So mwalimu mmoja from another school akasema, na si wasichana wako aliperform a certain day? And then he's like, hao hata nikaa wanaenda nyumbani. And then the teacher says, shock on you, nimeona wasichana wako huku. And our patron was in disbelief. And akaambia, no, unajua kuna shule mingi hapa, hii ni regionals, kuna wenye wanavaa kama hao. And that's like, niko sure hiyo ni shule X. Bro, let me tell you, Maina, things got worse, things got worse. Tuliona teacher wetu huko akitoka kwa dining hall breathing like a dragon. So hii matatu ilituleta ilikuwa imebaki pale karibu na gate, ione kama inaweza pata students wa kutoa, because most of the people walikuwa wanamaliza competitions, watu wanaenda home. Let me tell you, Maina, teacher alitupata saa ile tumegather right on spot, tukipanga kuhepa, ndo teacher anatupata hivi. Akatuambia, who brought you here? Everyone now looking at me. Mimi niko like, teacher, kuna matatu mpaka mkakomboa matatu, take me to that person. Nikaa ameenda home. No, mnanionyesha. And then the teacher is just holding my hands. Tukaenda. Sa hiyo aibu tumetolewa nayo hapo kwa vijana wetu. But hao hawaoni, hawaichukui hivyo. They are just like wako tu na sisi and they are behind us and they're like, kai, mpaka wanafukuzwa hawatoki. Real love, real love, shall lean on. So tukafika kwa awasi, I pointed the matatu. Akaambia, sasa mbona umetoa wanafunzi umewatoa wapi? Akasema hao walikuwa wanasema wanakuja drama festivals, nikawachaji hivi na hivi na hivi. Wapande warudishe hadi shule, call me nikutumie pesa. The teacher immediately made a call to the deputy principal. Na venye deputy alikuwa mkali. Let me tell you, Maina, our deputy was fire. Lot yetu ukikutana tu na even another person from another school, muulize deputy wa hii alikuwaje, you will see fire. Simu ikapigwa. Do you know deputy wetu alisha tu nguvu, alituuliza tu, you guys are seriously, mpaka ananiambia lie, hata wewe you're choosing this Nyanza boys over going home, hata wewe, yani hata umeingiwa ni ugonjwa wa vijana wa Nyanza. I was like, what? Charlene, no, I expect you to have standards. So I'm just there like, how will I explain to her I'm in love? Yeah, so he akatuambia, you know what, hata hiyo midterm hamwendi, kaeni shule. And that night hata tukupewa supper. The following morning we woke up, hockey members walitucheka. Kwanza walimu, and Like those teachers used to like make fun of students. So walikuwa wanatucheka. And we thought your story imeisha hivyo. 3 days later, people are coming back to school. Sijui venye watu hiyo story ili spread like fire. People were laughing at us. Unasikia mtu anasema, Igwe, Igwe, drama member, Igwe, Igwe. Wow, it was a whole embarrassment. We literally had to wait another drama to blow up in school for like story yetu kusahaulika. Imagine, like, hey bro, it was ghetto, it was ghetto. And let me tell you, Maina, it got worse from there because we came tukaambiwa na mwalimu wetu tulishindwa na like 2 points, so we are not proceeding to the nationals. So you can imagine us crying. Our drama teacher is so mad at us. Our deputy is just looking at us. Afu tunaangaliwa shule ni kama tumechoma shule. Yani you are putting your side. Nyinyi, tumewekwa kando. So we were just, unapata break time, drama members tuna meet pamoja wenye tulikuwa huko, and then we were being called. I was imagine the deputy calling me Mrs. That school. So it was a whole thing, but haikusema kwa assembly. Hiyo story ilikujanga tu ikaisha, cause one thing I loved about our school, drama ilikuwa 24/7. So yako ita last sana, yako tu ni ya hii wiki, next week something comes up even bigger than that. So yetu ilikuja ikapotelea tu hapo chini ya maji. But one thing, I don't even regret that experience, cause tell me why ningemaliza form 4 kama sijasumbua kidogo. I had to, and I don't regret that experience. Plus, I mean, I did go out there misbehaving. Yeah, so that's it for the video. Hope you enjoyed this story. I also want to film like a second one, so I don't know which one mtaona ya kwanza, but yenye tu mtaona iwa nice. Anyway, thank you guys for staying. Kama umefika hadi hapa, thank you, thank you so, so much for staying. And yeah, you all have a nice day. See you on my next video.